Hiyo ndugu zangu, mkiendelea kuota, unaweza kuota unajikuta uko sehemu moja kama kwa bustani, uko sehemu fulani pazuri, ama uko kwa ghorofa nzuri, ama uko unatembeza gari, unakuja kukuta unaota ukiwa maybe unaona nyota, uko kama kwa sayari nyingine uko kwa sayari nyingine, umepaa juu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, hizi ndoto ndizo tutakuja kutafsiri. Yes, hizi ndoto tutakuja kuzitafsiri vizuri, na ndoto hizi ni tamu zaidi. Kwa hiyo acha nikwambie ndugu, kama wewe ni muotaji wa ndoto, kama wewe unapenda kuota ndoto, acha nikwambie mwili wako ama nafsi yako iko connected na Mungu. Ziwe ndoto mbaya ama nzuri, yani jua mwili wako ama nafsi yako inabeba kitu fulani cha maana sana. Kama unapenda kuota ndoto na kuna wengi ambao wanaota ndoto, na zile ndoto ambazo wanaota mara mingi unaona zinatimia, unaona zinafanyika, unaona zinatendeka. Yes, unaona zinatendeka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndoto hizo sasa unaona unaota kitu leo, kikiota pakimaliza mwezi ama mwezi mbili ama miezi miwili ama wiki mbili, unaona vinafanyika, mambo yale yanakaribiana kufanana yale vitu ambavyo umeota katika ndoto. Ndio maana huwa nawaambia wana wa Mungu, ukiota ndoto ziandike kwenye kitabu chako, usiziandike. Kama wewe hujui kuandika, zihifadhi mahali ama kwa akili yako. Najua kama hujui kuandika, najua kuna ingine karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, sababu kama hujui kuandika, unajua kushika kwa kichwa, kwa memories ya kuchukua kwa kichwa na kuweka kwa kichwa. Unakuja kujikuta sasa ndoto hizo unaziwa kwa kichwa, sababu hujui kuandika, lakini kitu kikipita katika ndoto zako huwezi saulika. Yes, na wale ambao wanajua kuandika, tafadhali hata kama unazishika kwa kichwa, lakini wewe ziandike, sababu wewe unajua kuandika. Na kwa hiyo ndio maana nawaambia wana wa Mungu, ndoto ni mzuri sana. Na kama wewe huwa auoti, ambia Mungu akufunze katika ndoto. Sababu gani? Siku hizi wana wa Mungu tuko wakati mgumu ambao mtu anapambana na maisha. Yes, mtu unakuta mtu anapambana na maisha, muda wa tuseme unakuja kujikuta kupatana na Mungu sana, unakuta tuseme mfano tu, unakuja kujikuta siku yako ya kuomba, unajikuta kama unaomba ukiamuka, unaomba ukilala. Ha? Lakini muda wote siku mzima unajikuta katika maisha ya kawaida ya kutafuta maisha ya kupambana ili uangalie jinsi ya kukula, uangalie jinsi ya kusomesha watoto, uangalie jinsi wewe mwenyewe ya kujikimu kimaisha. Sasa kwa hivyo unakuja kujikuta wakati sasa tunaenda kulala, unajikuta unaomba tu ile maombi ya Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, pa umelala. Sasa kwa hiyo muda unaambia Mungu, Mungu naomba uniongeleshe katika ndoto za usiku, nilale kwenye lango la mbinguni ili nipate kujua kusudi lako kwa maisha yangu. Ukifika muda wa usiku, wana wa Mungu. Ukifika muda wa usiku. Lakini sikwambii hivyo ukose kuwa unaomba, sababu neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma. Neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma, tuombe kila saa, tuombe kila muda, sababu hatujui saa ama dakika Kristo ama Yesu Kristo anaweza kukuja kuchukua kanisa lake. Kwa hivyo ukiota mwana wa Mungu, ama wewe ukijua kwamba uko mtoto wa Mungu, uko mtoto wa Mungu uliyemkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndugu, tafuta muda hata kwenye kazi, jitenge, tenga muda wako mdogo tu pamoja na Mungu, umuulize ile lunch time, ile muda wa kupata chakula cha mchana, muulize Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, sasa muda huu nimepata break kidogo, acha tuongee moja mbili, umshukuru kwa muda huo kuanzia asubuhi mpaka muda huo wa mchana, alafu mwambie masaa mengine ambayo yanabaki bado mikononi mwako, ndipo naweka nafsi yangu na roho yangu na akili yangu, unitumie kama chombo chako. Haleluya. Kwa hivyo ndipo tunaendelea sasa. Kesho sasa, wana wa Mungu, mmesikia ndoto ambazo tunazo, ni mingi sana tena zenye kuvutia. Ukijiona uko kwenye bahari unaogelea, ina maana gani? Unaona unazama kwenye bahari, ina maana gani? Unakuja kujikuta mtu unakuta ako kwenye ndege anafly, unaona amepewa ticket anaingia kwenye ndege anafly, lakini anajikuta ako juu, anaachiliwa ndani, anaachiliwa ama anasukumwa.
Ama anajikuta kwenye basi au kwenye basi ama kwenye gari ana drive, lakini unakuja kujikuta amefika mahali parefu kwa mlima mrefu akitembea, ama anakujikuta mvua imenyesha anatembea akiteleza. Kwa hivyo hiyo vitu vyote vya katika ulimwengu wa roho inafaa tujifunze zaidi. Inafaa tujifunze zaidi, tujue tafsiri ya hizo katika ulimwengu wa roho kuna nini. Wewe ni driver, wewe ni kiongozi, wewe ni shujaa. Wewe Mungu amekuchagua kama kiongozi, aidha kwa sekta fulani, familia, kwa sekta labda kwa serikali. Mungu amekufanya kuwa driver, kuwa kiongozi, lakini unakuja kujikuta unatembea kwenye unatembeza gari, mvua imenyesha, panateleza, unaona magurudumu ya gari yanateleza, ni kama hautoki kwenye upo, ama kama ukitembea unatembea ni kama unataka kugonga watu. Kwa hivyo hivyo vitu vyote ni katika vitu viko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hapa ndani ya Ayada tuna mambo mengi, tunakuja na moja moja, lakini tuko na package tunahitaji tufunzane, tujue jinsi ya kutembea katika dunia hii. Ukipata ndugu, dunia hii inatembea kwa vitu mbili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida. Kufanya kazi na kuomba Mungu, kufanya kazi na kuomba Mungu, kuomba Mungu na kufanya kazi na kumuuliza Mungu. Mungu akituletea ufunuo, tupate jinsi kujua hii ufunuo inamaanisha hivi, nafaa kutembea hivi katika ulimwengu huu wa kawaida. Sababu vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa mwili, wa nani, wa kiroho vinakuja kudhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hivyo tunafaa kujua sasa, tukishaota hivi tutakuja hivi ili tupate suluhisho ya ndoto hizi. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu, wewe ni baraka sana, wewe ni kiongozi. Mungu alikufanya kichwa, hakukufanya mkia. Acha nikwambie, Mungu alituambia nimewafanya vichwa, sikuwafanya mkia. Kwa hivyo wewe sio mkia, wewe ni baraka, wewe ni kichwa, wewe ni mtu wa maana sana machoni pa Mungu. Mungu anahitaji kukutumia, Mungu anahitaji kukufanya kila ambacho sababu neno la Mungu tena linatuambia anajua yale ambayo anahitaji, ama najua mazuri ambayo anawatakia ni mema bali si mabaya, ili wapeye furaha siku zenu za mwisho. Kwa hivyo shirikiana pamoja na sisi ili upate kujua mengi kuhusiana ndoto ambazo unazoziota. Mungu akubariki sana. Ndani ya Ayada tupo ili tufarijiane, tupeane moyo, tukuzane hapa na pale. Mungu akubariki. Wewe baraka sana, Mungu akulinde. Jehova, tunakushukuru kwa muda huu ambao umetubariki nao ili tujifunze na wandugu zangu, ili tujifunze na mama huu na baba huu na kila yeyote ambaye anasikia ujumbe huu. Bwana umubariki, umbadilishie kila hali ya ndoto ambaye Bwana anaziota. Ndoto mbaya tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo, na ndoto nzuri tunazikaribisha ili zituletee manufaa kwa jina la Yesu Kristo. Uondoe hofu na shaka wakati wa kuota ndoto ambazo tunazoziota, utuondolee kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba nuru yako na uwepo wako na uongozi wako uwe pamoja na kila umoja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.